Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imethibitisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Balozi Humphrey Polepole aliyekuwa akiwakilisha Tanzania nchini Cuba na pia amemuondolea hadhi ya ubalozi. Kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Balozi Dr. Samuel Shelukindo kupitia barua rasmi kutoka kwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Hatua hiyo imechukuliwa na Rais Samia kwa kutumia mamlaka yake ya kikatiba chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, Rais Samia amemwachisha kazi Polepole kwa manufaa ya umma. Barua hiyo imeeleza kuwa utekelezaji wa uamuzi huo umeanza rasmi tangu Julai 16, 2025. Ikumbukwe kuwa Julai 13 mwaka 2025, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Hesron Polepole alitangaza rasmi kujiuzuru nafasi hiyo ya kidiplomasia na uongozi wa umma, akitaja kukosekana kwa uelekeo sahihi katika uongozi wa kitaifa, kufifia kwa maadili na dhamira ya kuhudumia wananchi kama sababu kuu za hatua hiyo. Kupitia barua yake aliyomwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Julai 13, 2025, Polepole alisema kwamba alifikia hatua hiyo kwa tafakari ya kina na kwa utulivu wa dhamira baada ya kushuhudia kwa muda mrefu hali ya mambo ambayo kwa maoni yake inateteresha maslahi mapana ya Tanzania. Polepole alihudumu kama balozi wa Tanzania nchini Malawi kuanzia Machi 2022 hadi Aprili 2023 na baadaye kuhamishiwa nchini Cuba, akihudumu pia kwa nchi rafiki za Karibe, Amerika ya Kati na baadhi ya mataifa ya Amerika ya Kusini hadi alipojiuzulu Julai 2025. Awali alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2022. Katika barua yake ya kujiuzulu, Polepole alisema, ninamnukuu: "Kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali." Mwisho wa kunukuu. Akiwa mwanachama wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Polepole alikosoa pia mchakato wa uteuzi ndani ya chama hicho kwa mwaka huu, akisema umevuruga misingi ya CCM ya chama kwanza, mtu baadaye. Kwa mujibu wake, mwenendo wa sasa wa uteuzi wa wagombea unakiuka utamaduni uliojenga chama hicho katika nyakati mbalimbali. Namnukuu tena, anasema kwamba mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii, yani kauli ya chama kwanza mtu baadaye, inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama au taasisi? Ameandika Polepole katika barua yake. Licha ya kujiuzuru nafasi zote za kiserikali, Polepole amesema ataendelea kuwa mwanachama wa kawaida wa CCM, akisisitiza kuwa bado ni mzalendo na raia mwaminifu kwa Tanzania. Alimshukuru Rais Samia kwa fursa aliyompa na kuhitimisha barua yake kwa imani kuwa siku moja Tanzania itaongozwa kwa misingi ya haki, siasa safi na hofu ya Mungu. Sasa baada ya kuandika barua hiyo, Polepole aliendelea kuwa anajitokeza na kuzungumza na wanahabari na umma wa Tanzania kupitia majukwaa tofauti tofauti ya kimtandao, akieleza namna nchi inavyoendeshwa pamoja na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Na tangu hapo baadhi ya makada na watu mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakijitokeza kumpinga maoni yake na wengine kudiriki kusema kwamba Polepole hastahili kuwa mwana CCM na si mwana CCM. Lakini barua ama taarifa ya leo ambayo imetolewa kuhusu kuvuliwa hadhi ya ubalozi pamoja na kutenguliwa nafasi yake ya ubalozi nchini Cuba. Kwa taarifa ya leo ya yeye kuvuliwa hadhi ya ubalozi lakini pia kutenguliwa kwake kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, inamaanisha sasa Polepole ataondokana na zile kinga za kibalozi pamoja na mambo mengine na kubakia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.